Zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Jukumu letu sisi Jeshi la Polisi ni kuona kwamba mazingira ya kiusalama yanaimarishwa zaidi ili vichwa hivi vya wahandisi viweze kufikiri vizuri zaidi, viweze kubuni miradi hii vizuri zaidi, miradi imara, lakini miradi ambayo itatekelezeka kwa kushindana na makampuni ya nje. Kwa hiyo sisi ni kuwawekea usalama ili mpate fursa ya kufikiri vizuri zaidi. Sasa jukumu hilo kwa mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wetu wa usalama ambaye ni Mheshimiwa Albert Chalamila, tunawahakikishia kwamba litatimia. Narudia kwamba wahandisi hawakuongea sana, na sisi kinidhamu, mwenyekiti wa usalama yuko hapa. Naomba itoshe kusema nimefika mwisho.
Haya mambo ambayo yameonyeshwa hapa hakuna ambaye hajayasikia, na nyinyi wenzetu mmeyaishi. Kikubwa nachoweza kuongea kwa haraka, Waingereza wanasema the secret of purpose or the secret of success is consistency to the purpose. Na huyu mwenzetu kaka yangu Ridwan amethibitisha hilo kwamba amenyoka kwenye mstari ambao hajawahi kupinda mpaka hapa alipofikia. Tumpigie tena makofi. Lakini hapa wakati watu wanazungumza hapa, mimi nikawa naandika as a summary ya yale mambo ambayo walikuwa wanashuhudia hapa. Na cha kwanza nikasema a leader should be visionary and have more foresight than an employee. Sasa kaka yangu ambaye ni chairman is a visionary leader. Kwa tumpigie makofi sana. Lakini pia wakati wanaongea hapa nikapata pia wazo jingine la human resource kama msingi mkubwa wa kukuza kampuni hizi zote. Hakuna namna ambayo chairman anaweza kuelezea hapa bila ku appreciate na ku recognize integrity kubwa sana ya watumishi wake ndani ya hizi kampuni. Kwa hiyo na ninyi mjipigie makofi mengi sana kwa sababu ni sehemu ya transformations hizi zote. Miezi michache iliyopita, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa ni mwenyeji wa mkutano mkubwa ulioitwa Human Capital Forum ya Afrika, ambayo marais wa Afrika walianza kujadiliana kuhusu madhubuti wa rasilimali watu katika kutransform maisha na uchumi wa Afrika. Na kwa mantiki hiyo, kama marais walishaanza kushtuka kuona kwamba msingi mkubwa kwenda mbele tunahitaji human capital ambayo itakuwa ni nzuri, maana yake ni kwamba ndugu yetu Chairman Engineer Ridwan aliona tangu mwanzo kwamba lazima ni recruit watu ambao watakuwa ni wazuri na ambao hawatafanya jambo lolote zaidi ya kusimamia vision ya taasisi yetu. Na ndio maana kwa dhati kabisa nawapongezeni sana sana sana. Na wakati anaongea pia hapa tena nikawa na summary hapa nikasema, if you want to be a leader who attracts qualities or who attract quality people, the key is to become a person of quality yourself. Na mkiangalia hapa vizuri, engineer yeye mwenyewe ni mfano. Anazungumza anachoweza kukitenda na anatenda anachoweza kukizungumza. Na kwa mantiki hiyo, jambo ambalo amelizungumza hapa alilosema, naweza nikaeleza mambo mengi, nikaenda mbele nikarudi nyuma. Wakati fulani hata niliposhindwa sikumpa mtu uelewa mpana kwamba mimi nimefeli.
Kwa sababu kuna watu wengine wangeweza pengine wakatetemeka zaidi. Napo nikasamare kidogo kwenye hilo. Nikasema kumbe success consists of going from failure to failure without loss of enthusiasm. Na ndio ambacho ndugu yangu umekifanya. Unakwenda mbele, unapita kwenye failure, unakwenda tena kwenye failure, lakini wanasema without losing, haulose ile enthusiasm, jambo ambalo ni zuri na pengine tumuongezee tena makofi mengi sana. Na ndio maana alipoendelea tena kusema, nikasema kumbe wakati fulani ulikuwa happy sio kwa sababu everything ilikuwa safi, hapana. Ni kwa sababu wakati fulani uliona watu wengi ukionyesha una huzuni wanaweza pengine kupoteza matumaini yao. Na hapa napo nikasamare kamsemo kadogo sana kanakosema, a person who is happy is not because everything is right in his life. He is happy because his attitude towards everything in his life is right. Na kwa mantiki hiyo tunaweza tukaona kabisa kwamba ndio maana alikuwa na hold mambo yake kadhaa ili angalau mambo mengine yaweze kufanyika. Na kwa mantiki hiyo naweza nikahitimisha tu kwa kusema kwamba kumbe leadership is not about popularity. It's not about popularity of contest. Lakini it is about leaving your ego at the door. Na ndicho alichofanya ndugu yangu engineer. Ameacha ego at the door. Ili ninyi pia naweza kusema ni kwamba ni kama vile mwalimu kumfundisha mwanafunzi. Mwalimu kazi yake is just to open a door, lakini uwezo wa mwanafunzi kuingia darasani anauamua mwenyewe. Kwa hiyo ninyi mmeamua kuwa sehemu ya success kubwa sana katika kampuni hii kubwa. Na kwa mantiki hiyo sisi tunakushukuru sana. Kama alivyosema Afande ZPC, sisi kazi yetu ni kujitahidi kuwa sehemu ya promotion.
Tuliweka mikakati ya kuwa mkandarasi bora wa huduma katika miaka 5 ya mwanzo, na hilo tulilifanikisha. Pia tulikuwa na ndoto kubwa sana ya kuwekea mikakati ya miaka 25 ya kukua na kuongeza wigo wa huduma ndani ya sekta ya ujenzi, sekta ya majengo ya biashara na nyumba, yani real estate, sekta ya viwanda, uwekezaji kwenye taasisi za fedha. Ndoto hii na mikakati hii tumeitimiza. Kwa sasa tunaandaa mkakati wa miaka 25 ijayo. Tunaamini kwa uwezo wa Allah kwamba tutasherehekea kumbukumbu ya miaka 50 ya DEM Group kwa ukubwa na mafanikio makubwa zaidi. Timu yetu daima imekuwa ndio msingi wetu na ndio ambayo imefanya DEM kustawi kama tulivyoiona sasa na baada ya miaka 25. Ni kwa imani hii na furaha nyingi ninathibitisha kuwa timu yetu yenye utaalamu, bidii, kujitolea, uaminifu na ubunifu imewezesha DEM Group kuwepo, kukua, kuimarika na leo tuko hapa kusherehekea maadhimisho haya ya miaka 25. Leo pia tunasimama hapa kuwashukuru, kuthamini wateja wetu na washirika wetu wa biashara ambao walituamini na kuturuhusu kuonyesha uwezo wetu wa kuwapa huduma za hali ya juu. DEM siku zote imekuwa maarufu kwa mahusiano yetu ya kitaalamu tangu kuanzishwa kwake, na hili ndilo limechagiza na kuwezesha DEM kusonga mbele na kukua. Na kwa sababu hiyo leo Tunasimama hapa kuhakikishia kuwa DEM itazidi kuwekeza katika kuhakikisha mafanikio ya utendaji ulio bora zaidi na kukamilisha miradi yote kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu kabisa. Tunaposherehekea na kutafakari juu ya safari yetu ya miaka 25, tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa wateja wote ambao waliruhusu DEM ikawa sehemu ya mafanikio yao.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.